Ethiopia is elected to host the ID4 Africa 2025 conference at the ongoing ID4 Africa 2024 conference, which is taking place in Cape Town, South Africa. A delegation consisting of the National ID Project Manager, Yodahe Araya-Selassie, as well as members of the House of People's Representatives and senior officials of the federal government institutions, is participating in the ID4 Africa 2024 conference in Cape Town. Speaking at the conference, Ethiopian ambassador to South Africa, Dr. Mukhtar Kedir, expressed Ethiopia's commitment to host the ID4 Africa 2025 conference. Ambassador Mukhtar also urged all participants to come to Addis Ababa, which is the capital of all African countries, and take part in the ID4 Africa 2025 event. The ambassador on the occasion lauded the ID4 Africa managers for the opportunity given to Ethiopia to host the ID4 Africa 2025 conference, according to information obtained from the Ethiopian Embassy to South Africa. Founded in 2014, ID4 Africa is the only Pan-African movement that is dedicated to assisting African nations build strategic capacity needed for developing robust and responsible identity ecosystems in the service of development and humanitarian action, according to the ID4 Africa website. Ethiopian Foreign Affairs Minister Ambassador Taye Atske Selassie as well talks to the chairperson of the Federation of the Saudi Chambers, Hassan bin Mujib Al-Huwaizi. Ambassador Taye on the occasion said that currently Ethiopia is undertaking activities to create conducive situation for investment and thereby attract investors from various countries. The minister also called on Saudi investors to engage in various sectors in Ethiopia. Hassan bin Mujib Al-Huwaizi on his part expressed desire on part of Saudi investors to engage in investment and trade, in particular in processing agricultural products as well as manufacturing sectors in Ethiopia. He also disclosed that selected Saudi investors will have a business tour to Ethiopia in the incoming August. Ambassador Taye appreciated the plan set for Saudi investors to visit Ethiopia and their desire to invest in different sectors here. The minister expressed Ethiopia's readiness to welcome the investors. Ambassador Taye said the visit will help to further intensify the existing bilateral relations between the two countries and also people-to-people ties, according to information obtained from the ministry. Ethiopia imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa ID4 Africa mwaka 2025 kwenye hafla unaoendelea ambayo ni mkutano wa ID4 Africa mwaka 2024 unaofanyika Cape Town, Afrika Kusini. Wanajopo unaojumuisha meneja wa mradi wa kitambulisho cha taifa Yodahe Araya-Selassie pamoja na wajumbe wa baraza la wawakilishi wa watu na viongozi wakuu ya taasisi za serikali ya shirikisho inashiriki katika ID4 Africa mwaka 2024 mkutano wa Cape Town. Akizungumza katika mkutano huo, balozi wa Ethiopia nchini Afrika Kusini Daktari Mukhtar Kedir alionyesha kujitolea kwa Ethiopia kuandaa mkutano wa ID4 Africa mwaka 2025. Balozi Mukhtar pia aliwataka washiriki wote kufika Addis Ababa ambayo ni mji mkuu wa nchi zote za Afrika na kushiriki katika tukio la ID4 Africa mwaka 2025. Balozi katika hafla hiyo aliwapongeza wasimamizi wa ID4 Africa kwa ajili ya nafasi iliyotolewa kwa Ethiopia kuwa mwenyeji wa mkutano wa ID4 Africa mwaka 2025, kulingana na habari zilizopatikana kutoka kwa balozi wa Ethiopia nchini Afrika Kusini. Ilianzishwa mwaka wa 2014. ID4 Africa ndiyo vuguvugu pekee la Pan-African ambalo limejitolea kusaidia mataifa ya Afrika kujenga uwezo wa kimkakati unaohitajika kwa ajili ya kuendeleza mfumo imara ya utambulisho inayowajibika katika huduma ya maendeleo na hatua za kibinadamu, kulingana na tovuti ya ID4 Africa. Waziri wa mambo ya nje ya Ethiopia Balozi Taye Atske Selassie amefanya mazungumzo pamoja na mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya Saudi Hassan bin Mujib Al-Wawazi. Balozi Taye kwenye hafla hiyo alisema kuwa hivi sasa Ethiopia inajitolea kwa shughuli za kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji na hivyo kuvutia wawekezaji kutoka nchi mbalimbali. Waziri pia alitoa wito kwa wawekezaji wa Saudi kujihusisha katika sekta mbalimbali nchini Ethiopia. Hassan bin Mujib Al-Huwaizi kwa upande wake alionyesha hamu kwa sehemu ya wawekezaji wa Saudi kushiriki katika uwekezaji na biashara hasa Katika usindikizaji wa bidhaa za kilimo na sekta za utengenezaji nchini Ethiopia. Pia alifichua kuwa wawekezaji waliochaguliwa wa Saudi watakuwa na ziara ya kibiashara mwezi wa Agosti Ethiopia. Balozi Taye alishukuru mpango uliowekwa kwa wawekezaji wa Saudi kutembelea Ethiopia na hamu yao ya kuwekeza katika sekta tofauti nchini. Waziri alieleza utayari wa Ethiopia kuwakaribisha wawekezaji. Balozi Taye alisema ziara hiyo itasaidia kuimarisha zaidi uhusiano uliopo kati ya nchi hizo mbili na pia uhusiano kati ya watu na watu, kulingana na taarifa zilizopatikana kutoka wizarani.